Hawawezi kumpendeza Mungu. Yaani hao walio wa asili ya nini?
Ya mwili.
Hao walio wa asili ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili. Kwani hamnifuati jameni? Kisha amesema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Mwili tumetafsiri, yaani hao walio wa asili ya nini? Ya mwili. Haleluya.
Amen.
Hao walio wa asili ya mwili, hao walio wa asili, nature, the carnal nature, the flesh, ni yani asili, si mwili wa damu na nini na nyama.
Na nyama.
Anasema hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa lugha nyingine, yeye ambaye hana uzao mpya ndani yake anaitwa wa mwilini. Kwa lugha nyingine, kwa lugha nini? Kwa lugha nyingine, kwa lugha nyingine, yeye ambaye hana uzao mpya ndani yake anaitwa wapi?
Nyingine.
Wa mwilini. Haleluya!
Amen.
Huyo ndio after the flesh, after the flesh. Maanake huyo ndiye wa mwilini, na huyo ndiyo Paulo anasema hawezi kumpendeza Mungu.
Mwilini.
Haleluya!
Amen.
Na wote tunajua Mungu amependezwa katika dhabihu ya Kristo na si vitendo vya watu. Mungu amependezwa katika dhabihu ya mwanawe na si vitendo vya watu. Wewe hauna kitendo chochote ambacho unaweza ukakifanya ukasema kwamba kwa kupitia hiki kitendo Mungu ameniokoa ama ataniokoa ama nitampendeza Mungu. Alikupenda ulipokuwa ungalimo katika dhambi.
Damu.
Alikupenda ulipokuwa ungali katika the flesh, the carnal nature. Alikupenda ulipokuwa katika asili ya dhambi. Alikupenda, ndio maana akamtoa mwanao ili aje kukuokoa kutoka katika hiyo asili ya dhambi, akulete katika asili ya Roho. Haleluya.
Amen.
Somo letu hili linasema waufuatao mwili. Hiyo ni volume 1, waufuatao mwili. Taendelea na mfululizo huo, waufuatao mwili. So kumbuka hapo Paulo anahitimisha kuwa hao walio katika mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hao walio katika mwili, maana yake si wa damu na nini na nyama. Hao walio katika asili ya mwili, maana yake walio katika asili ya mwili. Mpaka mahali nimefikia, wewe ambao umenisikiliza, na kina nani walio katika asili ya mwili na kina nani?
Wale hawana roho ya Mungu ndani yao.
Wala hawana roho ya Mungu ndani yao. Maana yake wale ambao si waamini, hao ndio wa asili ya mwili.
Waamini. Ya mwili.
Sasa angalia anachoendelea kukisema Romans chapter 8:9. Maana yake Paulo anafafanua matumizi ya maneno yake katika muktadha wake, katika muktadha wake. Anza.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi na mwaifuata mwili.
Soma vizuri. Hiyo namba inasema, lakini ikiwa roho ya Mungu anakaa ndani yenu.
Lakini
Ameanza kusema ikiwa nini?
Roho ya Mungu
Anakaa wapi?
ndani yetu.
Ndani yenu.
So ikiwa wewe unaye Roho Mtakatifu ndani yako, ninyi hamfuati, nyinyi hamfuati nini?
Mwili. Mwili.
Mwili.
Mwili. Ikiwa Roho ya Mungu iko ndani yenu ama inakaa ndani yenu, nyinyi hamfanyi nini?
Hamfuati mwili.
Mwili.
Nataka hapo unielewe vizuri. Kuna visungumkuti katika haya maandiko. Paulo anatafsiri kwamba ikiwa Roho ya Mungu inakaa ndani yako, wewe haufuati nini?
Mwili.
Mwili.
Kinachokusababisha wewe usifuate mwili ni nini? Roho ya Mungu wapi?
Ndani yangu.
So Roho ya Mungu ikikaa ndani yako, wewe automatically haufuati nini?
Haufuati mwili, kwa sababu huo mwili ule ile flesh tayari ilishasulubiwa ikafa. Utu ule ulikufa, utu wa kale, utu wa zamani. So ukaumbwa upya, ukafufuliwa katika upya wa roho. Una utu wa rohoni, una utu mpya, una uzao mpya. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Amina.
Ehe. So amesema hapa, so anasema bali mwaifuata roho.
Roho.
Ikiwa roho ya Mungu iko ndani yetu, hatufuati mwili, tunafuata nini?
Roho.
Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho ya Kristo,
Wake.
huyo si mtu yeyote ambaye hana roho ya Mungu, roho ya Kristo.
Wake.
Mtu yeyote hana roho ya Kristo, Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu yeyote hana Roho Mtakatifu ndani yake, yeye si,
Amina.
Si wake.
Si wa Kristo.
yeye si,
Si wake.
Wake.
yeye si.
Wake.
Si wake. Si wa Kristo.
So huwezi anza tu kutembea ukisema kwamba nani huyu si wa Yesu kwa sababu anakunywa pombe, huyu si wa Yesu kwa sababu anaendanga kufanya ukahaba. Umempima katika roho ukaona kweli hana roho ya Mungu ndani yake.
Aha.
Hiyo kuna watu wamechanganyikiwa. Wao wanaona mtu anakuona, anaona mtumishi wa Mungu kabisa anahubiri Injili, akikosea kidogo wanamuita ni wakuzimu.
Wa kuzimu.
Wakuzimu. Kama unaangalia katika roho ukaona kabisa Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, hata kama amepotoka katika fundisho lake, utamwambia utasema ni wakuzimu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Petero kuna mahali pia hata alichanganyikiwa kidogo katika maneno yake. Paulo anamkemea Petero wakati ule anaitwa Paulo, anatumia jina Kefa. Alimkemea kwamba waache unafiki. So tungesema kwamba mtume Petero ni wa kuzimu kwa sababu anapotosha. Ha? Hatungesema vile. Haleluya.
Amina.
Mtu anaweza akakosea katika fundisho, lakini si haimaanishi kwamba ni wa kuzimu. Haimaanishi kwamba anafuata mwili. Haleluya.
Amen.
So amesema kwamba hao wasio na roho ya Mungu ndani yao, hao si wa nani? Wa Kristo, hao wasio na roho yake.
Si wake.
So ona jambo la kwanza katika mstari wa 9, number 1. Anasema ukiwa una roho ya Mungu haufuati mwili, bali waifuata roho. Hiyo ni number 1 katika mstari wa 9. Number 2. Anasema ukiwa huna roho ya Kristo, wewe si wake, unafuata nini? Mwili. Haleluya.
Amen.
Maana yake unafuata nini? Mwili. Ukiwa una roho ya Kristo, ikiwa una roho ya Kristo, wewe haufuati mwili, unafuata nini? Roho. Na anasema ukiwa huna roho ya Kristo, wewe si wake, unafuata mwili.
Mwili.
Haleluya.
Amen.
So kwa kukosa roho, ona, kwa kukosa nini?
Roho.
Roho Mtakatifu, kwa kukosa roho ya Kristo ndani yako, automatically unafuata nini?
Mwili.
Unafuata nini?
Mwili.
Mwili.
Mwili. Na ukiwa na roho ya Kristo ndani yako, automatically unafuata roho.
Roho.
Sasa tunaweza tukasemaje? Aliye na roho ya Kristo yeye ni wa rohoni, na aliye na asiye na roho ya Kristo yeye ni wa mwili.
Mwilini.
Mwilini.
Tunaposema mwilini, hatuzungumzii mwili wa damu na nini na nyama.
Na nyama.
Tunazungumzia asili ya dhambi, asili ya dhambi, mtu wa kale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Huwi wa Kristo kwa kuwa unatenda mambo mazuri. Hauwi wa Kristo kwa sababu unatenda nini?
Mambo mazuri.
Mambo mazuri na kufikiri mambo ya rohoni ama mambo ya roho tu. Maana unaweza na sio ya mwilini. Yaani maanisha nini? Hauwi wa Kristo kwa sababu nimesema nini? Hauwi wa Kristo kwa kuwa unatenda mambo mazuri. Unanipata? Na kufikiri tu mambo ya roho na sio ya mwilini. Yaani unaweza sema mimi nafikiri mambo ya rohoni.
Alafu sasa kwa sababu hiyo unasema wewe ni wa rohoni. Hauwi wa Kristo, hauwi wa rohoni kwa sababu ya mambo mema hayo ninayosema yale. So bali unakuwa wa Kristo kwa kuwa unakaliwa na roho yake. Haleluya. Ni nini kinakufanya wewe uwe wa Kristo?
Amina.
Roho yake. Maanake asili yake inakuwa iko ndani yako, ndio inasababisha kwamba wewe unakuwa wa nani? Wa Kristo. Haleluya.
Amina.
Na kisha unaitwa mtu wa rohoni kwa asili. Haleluya.
Amen.
Unaitwa mtu wa rohoni kwa asili kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yako. Umepokea asili ya Kristo ndani yako. Umepokea asili ya Mungu. Kama yeye alivyo, hivyo ndivyo na wewe ulivyo. 1 John chapter 4:17. Haleluya. Hivyo basi hao walio ndani ya Kristo Yesu, waaminio hao, wale waamini hawako katika mwili ambaye ni asili. Haleluya. Hao walio katika Kristo Yesu ambao ndio waamini hawako katika mwili ambao ni asili, nature. Haleluya.
Amen.
Bali katika roho. Wako wapi? Katika roho. Roho ya Mungu inakaa ndani yao. Haleluya.
Amen.
So mtu aliyeamini, mtu aliyefanya nini?
Amina.
Aliyeamini kwa asili yuko rohoni, au ana asili ya roho wakati wote bila kujalisha matendo yake. Haleluya.
Amina.
Nasema hivi, roho ya Mungu anakaa ndani yake. Mtu aliyeamini kwa asili, roho nini? Yuko rohoni na asili ya roho, yani ana asili, anayo asili, yani ana asili ya roho wakati wowote ama wakati wote, bila kujalisha matendo yake. Hapo uelewe vizuri, bila kujalisha nini?
Matendo yake.
Bila kujalisha matendo yake. Tena nirudie hii statement. Nimesema hivi, hauwi wa Kristo kwa kuwa unatenda mambo mazuri na kufikiri mambo ya rohoni tu na sio ya mwilini, bali unakuwa wa Kristo kwa kuwa unakaliwa na roho yake, na kisha unaitwa mtu wa rohoni kwa asili. Unaitwa mtu wa rohoni kwa asili. Tunaposema mtu wa rohoni, si kwa jinsi ya mwili wa damu na nyama. Asili uliyoipokea katika ufufuo wa Kristo, hiyo ndiyo inayotuelezea kwamba wewe ni wa rohoni. Hivyo basi, walio ndani ya Yesu Kristo ambao ndio waamini ama waaminio, hawako katika mwili ambao ni asili, bali wako katika roho. Roho ya Mungu inakaa ndani yao. So mtu aliyeamini kwa asili yuko rohoni, au tunaweza tukasema ana asili ya roho wakati wote bila kujalisha matendo yake. Haleluya.
Amina.
So muamini yuko rohoni tayari, haijalishi vitendo vyake, haijalishi mwenendo wake. Amehamishwa kutoka katika nguvu za giza akaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, Wakolosai 1:13. Hapo ndio ameketi. Waefeso 2:6, tulifufuliwa pamoja naye tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. So huwezi ukamwona muamini anasengenya alafu ukamwita wa mwilini. Huwezi ukamwona muamini yuko kwenye usherati ukamwita wa mwilini. Huwezi ukamwona muamini ananywa pombe alafu ukasema ni wa mwilini. Tunamwangalia. Paulo anasema hatumtambui mtu sasa katika namna ya nini? Ya mwili.
Tunatambua katika hali ya roho. Maanake muamini tunamuona katika roho. Tunamuona wapi? Ndani ya Kristo. Tunamtazama muamini wapi? Ndani ya Kristo. Haumtazami muamini nje ya Kristo. Ukimtazama nje ya Kristo, ukamuona kwamba mwenendo wake haujabatilika, utaanza kusema yeye ni wa mwilini. So mtazame muamini katika ndani ya Kristo. Mtazame muamini ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo hakuna dhambi. Ndani ya Kristo tulipoanza tulisemaje? Ndani ya Kristo muamini ametawaliwa na sheria ya Roho wa uzima. Maanake hakuna tendo lolote muamini atafanya ili ahukumiwe. Haleluya!
Amina.
Ameshaketishwa ndani ya Kristo. Sasa anatawaliwa. Sheria ya Roho wa uzima haitafuti makosa kwa watu. Sheria ya Roho wa uzima haiwezi kamtafuta mwamini kampata na makosa. Hiyo inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Haleluya!
Amina.
Sio sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ndio inatafuta makosa kwa watu, ndio inatafuta makosa ili ufanye nini? Uadhibiwe. Adhabu utakayoipata iwe ni mauti, ufe. Haleluya!
Amina.
So sheria ya Roho wa uzima ni tofauti kabisa na sheria ya dhambi na mauti. Romans chapter 8:10.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristu akiwa ndani yetu
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
mwilikani. Hebu tu ile the flesh. Hebu tusomee kwa hiyo inasemaje?
And if Christ be in you, the body is dead because of sin.
Hapo ametumia body tena. Soma ya Kiswahili.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Kristo akiwa wapi?
Ndani yenu,
Ndani yetu. Kristo akiwa ndani yetu, na sisi tuko wapi?
ndani
Ndani yake.
Ndani yake. Sasa sema na Kristo akiwa ndani yetu, mwili wenu umefanya nini? Umekufa kwa sababu ya nini? Ya dhambi.
ya dhambi.
Mwili umekufa kwa sababu ya dhambi. Alafu anasemaje? Anamalizia pale, anasema bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. So mwili, utu wa kale ulikufa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Ukafufuliwa mwili mpya ndani ya Kristo, mwili ulio na uhai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Si huu mwili umekufa. Kwani umekufa huu? Huu mwili bado una hisia, una senses.
Ah.
Asungumzii body kama huu, si mwili huu. Huu utakufa, huu sinaona bado hata tukata uone damu itatoka.
Mm.
Kwani hujawahi fika huu mwili wewe usikiangi kama unatamani kufa? Huu mwili hata unatamani vitu vya ajabu ajabu tu. Unaona mahali watu wanapigana wakirushana mawe. Mwili huu unataka tu kuona na macho hivi, kufurahia. Au uoni kama unaweza pigwa macho inyanyuliwe. Neno, hebu tusomee hapo, inasema neno akiwa. Penye amesema kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, alifai kuwa akiwa. Hilo neno ambalo nime underline hilo jina akiwa. Ume underline jina akiwa. Ya Kisungu inasemaje?
Be in you.
Very good. Be in you.
Iwe ndani yenu.
Sasa hilo neno akiwa, aliko katika asili ya, yani alijatoka, limewekwa tu na watafsiri, hawa watu watafsiri wa Biblia. Alikuwa katika original yake kwamba akiwa, Kristo akiwa alipo katika waraka wa asili, yani aliko katika original yake mali, yani original wakati ambapo imeandikwa hilo neno alikuwa, iliingizwa na watafsiri wa Biblia, liliingizwa na wafasiri, manake watafsiri wa KJV. So hivyo inafaa isomeke kwamba na Kristo ndani yenu. Na nini? Na Kristo ndani yenu. Manake Na Kristo ndani yenu, roho yenu i hai. Haifai kuwa na Kristo akiwa, inafaa ikuwe na Kristo ndani yenu. Si kama unapata? Si kama unanipata? Hili neno na Kristo akiwa alistahili pale, nimeingishwa na wafasiri. Inafaa lisomeke na Kristo ndani yenu.
Yenu.
Narudia, na Kristo ndani yenu. Haleluya.
Amen.
Maanake anaposema na Kristo ndani yenu, maanake mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. So anasema nini? Kristo ndani yenu. Na Kristo ndani yenu, maanake roho yenu i hai. Si na Kristo akiwa. Yaani kama unataka kumwambia muamini kwamba, unajua ukimwambia muamini, maana hapa na hii statement ni ya muamini eh?
Yes.
Sasa unajua ukimwambia muamini kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, maana unaweza kwa pande nyingine unamaanisha anaweza kuwa hayumo. Wewe ni muamini lakini hayuko ndani yako.
Hayumo.
So inafaa iseme Kristo ndani yenu. Lakini unaposema na Kristo akiwa, so akiwa maana yake kuna uwezekano anaweza kosa. Si kama unanipata?
Ndio.
Yeah, so akiwa maana yake kuna wakati mwingine anaweza akakosekana ndani. So inafaa iwe na Kristo ndani yenu. Na Kristo ndani yenu. Hivyo ndio inafaa lisomeke. Hii inafanana au kuhusiana na mstari wa pili inayotamkwa kwamba yani kuna kanuni ifanyayo kazi ndani ya hao walio katika Kristo, ambayo ni sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Sasa muamini unasemaje? Na Kristo ndani yako. Maana muamini ana Kristo ndani yake. Hakuna siku muamini atakosa nani? Kristo. Ana Kristo milele. Yesu anasema kwamba huyo Roho akija atakaa nanyi milele. Roho yake Yesu ndiye Yesu ndani yetu. Na huyu Yesu hakuna siku ataondoka, yuko nasi milele. Haleluya.
Amen.
Yuko nasi milele kabisa. So muamini kwa asili, muamini kwa asili, muamini kwa asili ni wa rohoni. Muamini kwa asili ni wa rohoni. Na anampendeza Mungu. Haitwi anayefuata mwili. Haleluya.
Amen.
Muamini kwa asili ni wa rohoni na anampendeza nani? Mungu. Wakati wote anampendeza Mungu. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima haitafuti makosa. Sheria ya roho wa uzima haiangalii vitendo vyako. Sheria ya roho wa uzima ina hukumu ndani ya Kristo, inaangalia ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo hakuna nini? Makosa. Ama akuhesabiwi makosa. Ndani ya Kristo hakuna kihesabia makosa ama kihesabio makosa. Ni kama tuseme hivi, huko nje ukikosea unahukumiwa, lakini ukiingia hapa ndani haijalishi makosa yako ambayo umekosa ukiwa nje. Ni kama wacha niseme, wacha nitumie jina Balozi. Balozi ni ndio kwa Kisungu ni ambassador.
Yes.
Ambassador wa Kenya akienda Tanzania akafunja sheria ya Tanzania, unafaa ujue Tanzania haina ruhusa ya kumhukumu. Kila Tanzania wanafaa wafanye ni nini? Wanafaa wapeane ripoti katika serikali yake, yaani makula ametoka kwa nchi yake, kwamba hatumtaki huyu. Unalipata? Hatumtaki huyu. So wamuondoshe, mtuletee mwingine, muondoshe huyu. Hawana ruhusa wa mhukumu, maana hajavunja sheria ya nchi yake. Nanipata? So kama wamemchosha wanafanyaje? Wanamsafirisha atoke kwao, wamrudisha kwa nchi yao. Na akirudi kwa nchi yao itakuhukumu na nini wakati ambapo hujavunja sheria hiyo nchi yenu? So haitakuhukumu kwa lolote. Sasa sheria ya roho uzima Wakati mwanadamu muamini anakosea katika vitendo vya mwili, maanake kunayo sheria ambayo inatawala huu mwili. Unanipata? Kuna sheria ambayo inatawala nini huu mwili. So utapata adhabu ya huu mwili. Enda uipe uone kama watakupeleka ndani. Enda uue. Si ni kweli?
Yes.
Enda uue. Utapelekwa ndani. Kwa sababu sheria ya nchi, sheria ya mwilini, sheria ya duniani inasema usiue. So ukiua unashtakiwa maybe kunyongwa ama na kadhalika. Lakini mwamini akikosea katika mwili huu, aidha ameua, akirudi katika sheria ya Roho wa uzima haiwezi kampata na makosa, kwa sababu hajafunja sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima haitafuti au haiangalii vitendo vya mwamini. Sheria ya Roho wa uzima haiko nje ya Kristo, inapatikana ndani ya Kristo. Na ndani ya Kristo hakuna nini? Hukumu ya adhabu. Nafikiri hapo inaingia vizuri.
Mm.
Sasa unasikia msikilizaji atasemaje? Yaani basi tunasema mwamini akiua hana dhambi.
Hana dhambi. Mm.
So nani anamhesabia hiyo dhambi? Ni nani? Maana yeye ako covenant. Amekavaniwa na sheria ya Roho ambayo imemweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Wa uzima.
Sheria ya dhambi na mauti, kama bado yuko katika sheria ya dhambi na mauti, maanake itamhukumu. Lakini yeye ameshaondolewa, kuna sheria nyingine na mtawala. Hiyo ni kali. Hiyo ndio inaitwa neema sasa.
Mm.
Iache ingie. Hiyo ndio inaitwa neema sasa. Najua hiyo haiwezi, si rahisi ingia katika akili za watu.
Mm.
Yaani pastor, mtu auwe alafu anaingia mbinguni.
Auwe. Hana. Yes.
Yaani mimi nakwambia tayari yuko mbinguni, si kwamba anaingia. Kama anaitwa mwamini, yeye ameketishwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Alipo Kristo, hapo ndipo yeye yuko.
Yes.
Anashtakiwa na nini?
Hakuna.
Ni nini kinamshtaki? Kitakachomshtaki ni sheria wapi?
Ya hapa tu.
Ya hapa duniani. Hata ukiiba, enda chukua mtoto wa shule, nani watakushtaki?
Serikali.
Serikali. Hata ukioa wake 10, ndani ya sheria ya Roho wa uzima hamna dhambi. Hiyo ndio inaitwa neema. Najua ni kali.
Ni kali sana.
Hii ni kali, yani ndani ya Kristo bwana. Yaani vitu zingi, yani nasema, yani mambo mengine ni yetu sisi hapa duniani kuyaangalia wenyewe.
Mtu ana ufahamu hawezi akaelewa haya kabisa.
Mtu ambaye ni wa mwilini, maandiko yanasema kwamba mtu ambaye, kuna vile huwa inasema kwamba mtu wa nini hawezi akayapokea maneno ya rohoni. Mtu wa asili ya mwilini hawezi akayapokea mambo ya rohoni. So wewe kama wewe ukiona anakutatanisha, usiwe na haraka ya kuyakubali.
Yes.
Wewe tulia, endelea kujifunza. Siku moja ataingia.
Amina.